Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, once again ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about ujio wa kolabo mpya au ngoma mpya kati ya mwanadada TanashaDonna Oketch kutokea huko 254 nchini Kenya, akimshirikisha mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mwanadada TanashaDonna Oketch kutokea kule nchini Kenya, East Africa kwa ujumla, barani Afrika na duniani kote, bana, tegemeeni ujio wa ngoma mpya ya mwanadada TanashaDonna Oketch akiwa amemshirikisha mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flavor kutokea nchini Tanzania. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba lakini pia TanashaDonna Oketch, ni kwamba kuna moja video clip ambayo this time inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii especially kule Instagram, bana, ikimuonesha mwanadada TanashaDonna Oketch all the way kutokea huko 254, nikimaanisha nchini Kenya, bana, akiwa studio akiandaa moja ngoma yake mpya umwantani akiwa amemshirikisha mtu mzima Alikiba. Lakini pia katika hiyo video clip inamuonesha mwanadada TanashaDonna Oketch akiwa na mtu mzima Alikiba kutokea nchini Tanzania wakiandaa ngoma hiyo. So kwa wale mafansi wote ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Alikiba, lakini pia kutoka kwa mwanadada TanashaDonna Oketch, kaeni mkao wa kula kwa sababu ngoma hii huenda ikatoka mwanzoni mwa mwaka huu au ikatoka miezi ijayo, lakini moja ngoma ambayo itaachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia kama nilivyokuambia, TanashaDonna Oketch ameamua ampe shavu mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia katika pita pita zangu huko kwenye mitandao ya kijamii especially kule Instagram, bana, nikakutana na baadhi ya peji ambazo zimefanikiwa kuposti hiyo video ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na mwanadada TanashaDonna Oketch kutokea huko nchini Kenya wakiwa studio wakiandaa ngoma hiyo, na watu kuweka mjadala kwamba kwa nini Alikiba this time ameamua kufanya kazi na maex wa mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, ambaye ni hasimu mkubwa wa mtu mzima Alikiba. Maana hiyo ndo mada ambayo walikuwa wakijadili mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba wakijihoji why Alikiba this time ameamua kuwa anafanya kazi na ex wa mtu mzima Diamond Platnumz. Naposema ex nikimaanisha ni watu ambao Diamond Platnumz alishakuwa nao kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku wakawa wameachana, nikimaanisha mwanadada TanashaDonna Oketch ni mzazi mwenza wa mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia mwingine ambaye walikuwa wakimzungumzia hapo ni bidada Mobeto au Hamisa Mobetto, wakisema kwamba naye pia ashawahi kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kwenye video ya ngoma ya Dodo ambayo mpaka this time ina views takriban milioni 12 pale kwenye YouTube channel ya KingsMusicrecords, au sio? So mashabiki hao wamefanya kama discussion wakijiuliza why Alikiba ameamua this time afanye kazi na maex wa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha kwenye collab hii ambayo TanashaDonna Oketch amemshirikisha mtu mzima Alikiba. Bana, baada ya hapo nikajaribu kusoma baadhi ya comments za mashabiki kuangalia na pia wana mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo hii kati ya mwanadada TanashaDonna Oketch akiwa amemshirikisha mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania.
Nikajaribu kupitia moja ya comment ambayo by the way ilikuwa ikidai ya kwamba sio kwamba Alikiba anafanya kazi na maex wa mtu mzima Diamond Platnumz. Wao wakaika wazi ya kwamba Alikiba ndo mtu wa kwanza kuanza kufanya kazi na wanawake ambao wamewahi kuzaa na mtu mzima Diamond Platnumz, wakimaanisha mtu mzima Tanasha Donna Oketch all the way kutokea huko nchini 254, lakini pia wakimaanisha mwanadada Hamisa Mobetto all the way kutokea kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, na watu wakaika wazi kwamba before mwanadada Hamisa Mobetto by the way hajakutana na mtu mzima Diamond Platnumz na kuanzisha mahusiano yao, by the way alitokea kwenye video ya mtu mzima Abdu Kiba kutokea pale KingsMusicrecords. Lakini pia mwanadada Tanasha Donna Oketch by the way ametokea kwenye video ya mtu mzima Alikiba aliyomshirikisha mtu mzima Christian Bella all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kwenye ngoma ya Nagalamia, ambapo mwandani mtu mzima Tanasha Donna Oketch alikuwa ni video vixen. So ni mtu ambaye alikutana na wanawake hao wa mtu mzima Diamond Platnumz hata before Diamond Platnumz hajaanza kuanzisha mahusiano na wanawake hao. So hicho ni kitu ambacho nimejaribu kukipitia sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijaribu kuangalia kwamba why Alikiba amefanya ngoma na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea huko nchini Kenya. Lakini bila shaka naamini kabisa ngoma hiyo itakuwa ni ngoma kubwa, kwa sababu ukizingatia mtu mzima Alikiba ni fundi, lakini pia mwaka uliopita amefanya ngoma nyingi, watu wamemshirikisha, lakini pia mwaka huu watu tayari wameanza kumshirikisha. Nikizungumzia mtu mzima Otile Brown all the way kutokea huko nchini Kenya, na pia amempa shavu mtu mzima Alikiba, na ngoma hiyo itatoka anytime kwa sababu tayari washaingia location na wakafanya video ya ngoma hiyo. Lakini pia tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna Oketch, naye pia amempa shavu mtu mzima Alikiba, na naamini ngoma hiyo kipindi ambapo itatoka itakuwa ni ngoma kubwa sana. Unafahamu ya kwamba hizi timu mbili, tukizungumzia timu Mondi, tukizungumzia timu Kiba, basi ni timu ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa. So naamini kabisa Tanasha, mashabiki wengi ambao wanamsupport ni mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Alikiba unafahamu ya kwamba mashabiki ambao wanamsupport ni mashabiki ambao ni timu Kiba. So naamini kipindi ambapo ngoma hiyo itatoka itaenda viral zaidi, kwa sababu watu watakuwa na yale maneno kwamba Alikiba amefanya kazi na mwanamke aliyekuwa ni mwanamke wa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho naamini kitapelekea mazungumzo au minongono mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So kwa mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, kaeni mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho humo ndani Alikiba amekifanya, lakini pia Tanasha Donna Oketch amefanya nini kwenye ngoma hiyo ambayo amemshirikisha mtu mzima Alikiba ambaye ni king kutoka kwenye muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo mpya kati ya mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa amemshirikisha mtu mzima Alikiba? Share nami mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, bye bye. See you next time.